Haleluya, naitwa Monicah Mbaraka. Nina moyo uliojaa furaha tena mbele zake Mungu aliyetupa nafasi hii na mbele yako kukuletea neno la Mungu. Nikuombe kabisa kwa moyo wa upendo na wa furaha na wa heshima kuu, maana wewe ni mtu wa muhimu na wa thamani sana mbele zake Mungu, kukuomba unipe muda ili niweze kukuzungumza na wewe neno la Mungu. Na tutakwenda kushare ujumbe wa neno la Mungu, kichwa cha somo kuhusu kuabudu au ibada. Tunakwenda kusoma kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 26. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Tusome kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ndugu msikilizaji, ninayo furaha kabisa kuzungumza na wewe habari ya ibada au kuabudu. Swala la ibada au kuabudu ni swala ambalo linamhusu kila mtu peke yake binafsi. Na tumesoma maneno ya Mungu yanasema Mungu anatafuta mtu wa kumwabudu. Kuabudu au roho ya ibada ni miongoni mwa roho saba za Mungu zinazotenda kazi duniani. Tumesoma maandiko yanazungumza Mungu anatafuta mtu wa kumwabudu. Mambo ya ibada yaliharibika tangu kipindi kile cha Adamu na mke wake kwenye ile bustani ya Edeni. Baada ya kuwa wamemkosea Mungu, mawasiliano au mahusiano na Mungu yaliondoka. Kwa sababu ibada kwa lugha nyingine ni mawasiliano ya karibu au ya ndani pamoja na Mungu. Ni mahusiano ya ndani pamoja na Mungu. Roho ya ibada au kuabudu au ibada yenyewe kama ibada. Wakati mambo yameharibika katika bustani ile ya Edeni, Biblia inatuambia kwamba Adamu na mke wake walikimbia mbele za Mungu wakati Mungu anawatafuta, wakakimbia kutoka mbele ya uwepo wa Mungu, kutoka katika kuwa karibu na Mungu. Sasa walipokimbia ndio tunaona watu tayari mambo yakaharibika. Wengine walianza kuabudu, wengine wakaanza kuabudu majoka, wengine wanaabudu milima.
Wengine wanaabudu kwenye mito, wengine wanaabudu vijumba mpaka vya mizimu. Wanajenga vile vijumba ambavyo hata kichwa cha mwanadamu hakiwezi kutosha kulala kwenye vile vijumba. Wanaabudu mizimu. Wengine wanaabudu miti na vitu mbalimbali ambavyo wanadamu walijiundia kwa sababu ya kuviabudu. Ndio maana utaona kwa mujibu wa maandiko haya tumesoma katika kitabu cha Yohana, yule mwanamke mmojawapo wa Kisamaria, wakati Yesu siku moja ya huduma zake alipokuwa hapa duniani akitembea akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kuwaonya watu na kuwaelekeza watu njia sahihi ya kuifuata, tunaona Yesu anafika kwenye kisima cha Yakobo katika kile kijiji au katika ule mji wa Wasamaria. Yesu alipofika kwenye kisima cha Yakobo ilikuwa yapata saa 6. Ndiposa maandiko yanatuambia akaja mwanamke mmoja Msamaria kuteka maji. Alipofika pale akamkuta Yesu kwenye kile kisima cha Yakobo. Alipomkuta kwenye kile kisima, Yesu akamuomba yule mwanamke ampe maji ya kunywa. Yule mwanamke alikataa, akamwambia, akaanza kujitetea, akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawachangamani. Lakini lengo la Yesu Kristo halikuwa kutaka maji. Lengo la Yesu Kristo lilikuwa ni kuanzisha mazungumzo kati yake na yule mwanamke, azungumze na yeye habari za ibada. Na ndio maana tunaona sasa yule mwanamke akijitetea, anaanza kusema, Bwana, baba zetu waliabudu katika mlima huu. Kwa sababu yawezekana walikuwa wamezoea kwenda kufanya ibada kwenye milima. Anamwambia baba zetu waliabudu katika mlima huu. Lakini pia tunasikia kwamba kule Yerusalemu ni mahali ambapo panatupasa kwenda kufanya ibada. Akawa akisikia kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi na inatupasa tufunge safari tuende kule Yerusalemu, twende kule tukaabudu au tukafanye ibada. Ndipo Yesu anazungumza naye habari za ibada ya kweli. Anazungumza naye anamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi hawatakwenda kumwabudu Baba kule Yerusalemu, lakini watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta watu wa kumwabudu katika roho na kweli. Yesu anataka ibada ya mtu binafsi pamoja na yeye. Anatafuta mtu atakayemwabudu kwa kumaanisha. Anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli, akimaanisha ya kwamba niko mbele za Mungu, ninamwabudu, nina shida ya kumwabudu Mungu. Maana Mungu, nataka nikwambie, Mungu ni roho. Sasa kwa sababu Mungu ni roho, haitupasi kudhani ya kwamba Mungu tunaweza kumfananisha na mlima, tunaweza kumfananisha na mti, tunaweza kumfananisha na kiumbe chochote katika ulimwengu huu. Mungu hafanani na mwezi, Mungu hafanani na nyota, Mungu hatuwezi kumlinganisha na vitu ambavyo aliviumba. Yeye ni roho, anapaswa aabudiwe katika roho na kweli. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anataka ibada, wala Mungu hataki tuabudu vitu alivyoviumba. Maana vile vitu alivyoviumba havina uwezo ya kutusaidia, havina pumzi, havina nguvu ya kuweza kutubariki sisi wanadamu. Yeye Mungu anataka ibada. Nini maana ya ibada? Nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni kuadhimisha, Kuabudu ni kumtukuza yeye, kuabudu ni kumheshimu yeye, ni kumtambua ya kwamba yuko Mungu ambaye hatuwezi kumfananisha na kitu chochote kile. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Yesu anasema, anazungumza kwamba saa inakuja. Akazungumza saa inakuja, akamwambia kwamba na saa, wakati akizungumza na yule mwanamke ipo. Na yeye Yesu ndio kiini hasa cha ibada ya kweli. Amekuja kutafuta watu wa kumwabudu, au amekuja kutuelekeza njia ya kumwabudu Mungu. Amekuja kutuelekeza Mungu wa kweli ambaye anapaswa kuabudiwa. Sio miti, sio kiumbe chochote, sio miti, sio mawe, sio misitu, sio miti ambayo tunaweza kwenda kujiinamisha pale na kuiheshimu na kuiabudu kama Mungu. Hapana, yuko Mungu aliyeumba vitu vyote hivyo, na huyo ndiye anapaswa kufanyiwa ibada, na huyo ndiye anapaswa yeye kuabudiwa yeye peke yake, kuheshimiwa yeye peke yake, sio hirizi, sio mfupa wa nguruwe, sio pembe za wanyama. Mwingine unamkuta ameweka mpaka pembe za wanyama, anaadhimisha. Unakuta mwingine mpaka ana hirizi inayopumua, anaiheshimu na kuiabudu kama Mungu. Nataka nikutangazie au nikwambie, yuko Mungu ambaye anatafuta roho yako umwabudu yeye. Haleluya. Anataka umwabudu. Anazungumza na yule mwanamke. Yule mwanamke anajaa kujitetea. Jamani, mimi ninajua kuabudu. Jamani, mimi ni 1 2 3. Mimi ni mwanakwaya. Mimi ni mwimbaji. Uwe mwanakwaya, uwe nani, haijalishi. Mungu anachojalisha, je, unamwabudu katika roho na kweli? Maana saa ilishafika na sasa ipo. Ndio maana tukasoma maandiko, mtumishi wa Mungu anaandika kitabu cha Warumi sura ya 12 kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu. Kwanza tunapokwenda mbele za Mungu, inabidi miili yetu iwe dhabihu. Twende kwa heshima, twende kwa adabu, twende mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Leo unaweza kukuta watu wanaingia ndani kufanya ibada, yani hata mavazi walioyavaa hayana heshima ya kumtukuza Mungu. Halafu ukimuuliza anakuambia Bwana anaangalia moyo. Yaani anakuambia Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia roho. Sikiliza, tunapokuwa mbele za Mungu, Mungu anaangalia vyote. Anaangalia roho, anaangalia moyo, anaangalia muonekano wetu mbele za Mungu. Kwa hiyo Biblia ikasema kwamba itoweni miili yenu. Kwa hiyo hata miili yetu ni sehemu ya ibada, inatakiwa imtukuze Mungu. Kuvaa kwetu kumtukuze Mungu. Mavazi tunayokwenda nayo kwenye ibada yamtukuze Mungu. Sio tu kwamba kwa sababu Mungu anaangalia moyo, unakwenda na nguo zimebana, unakwenda na nguo ambazo mpaka zimechora maungo yako, unakwenda na nguo ambazo hata ukiambiwa inua mikono useme ni Bwana, yani unaona hata kuinua mikono huwezi, hata kusema kwamba ni Bwana, kwa sababu mavazi yako hayakuruhusu kumtaja kuwa ni Bwana. Biblia inasema na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu. Ujue mwili wako ni hekalu la Mungu. Mwili wako unatakiwa kumwabudu Mungu. Mwili wako unatakiwa uonekane na nadhifu mbele za Mungu, uonekane una heshima, umevaa mavazi ya heshima unapokwenda kanisani, unapokwenda mbele za Mungu, unapokwenda mbele za Mungu kuabudu. Pengine umepangwa kwenda kusimamia huduma za kiroho, pengine umepangwa kwenda kuimbisha, pengine umepangwa labda hata kama hujapangwa, labda wewe ni mwanaprezi, labda wewe ni mwanakwaya, haijalishi, labda umepangwa hata kwenda kuhubiri. Nenda na nguo za heshima, nenda na nidhamu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anatafuta watu wa kumwabudu.
Mungu anatafuta watu ambao watamtukuza kuanzia muonekano, kuanzia mwenendo, basi mbingu zimfurahie na watu wanaomuona na wenyewe wamfurahie kwamba kweli tuko mbele za Bwana, tunautafuta uwepo wa Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Siku za leo unakuta kwamba mtu anaenda kanisani kama anavyotaka. Unaweza kumwangalia alivyovaa, halafu anakuambia natoka ibadani na kwenda ibadani. Yaani amekwenda na mavazi ya kuleta majaribu tupu. Labda ndio amesimama kuimbisha. Tuna kuabudu. Yaani wanapomwangalia wale watu hata kuzama rohoni hawazami. Maana wakimtazama yeye mwenyewe ni ndio chanzo cha kuwafanya watu wasimwabudu Mungu. Hebu nikuombe jamani, Mungu anataka ibada yenye heshima. Itoeni miili yenu. Hakikisha unaweza ukajikagua hata huko ndani kwamba hizi nguo nilizovaa nitakapotokeza nazo, nitakaposimama nazo kusolo wimbo, nitakaposimama nazo kuimbisha, je, watu watabarikiwa? Nitakapoinua mikono, naambiwa niinue mikono niseme Yesu ni Bwana, niinue mikono, je, hizi nguo wanaoniona watamtukuza Mungu? Maana Mungu anataka ibada. Tuache kwenda na mavazi ya ajabu. Tuache kwenda na mavazi yasiyotakiwa. Tuache kwenda na mavazi ambayo hayafai hata kuonekana. Badala ya watu kuzama, mwisho unawachanganya mpaka na wahubiri. Kwa sababu unakuta saa nyingine unakuta kwamba mhubiri anakaa huku mbele, wewe umekaa kule kwenye kiti chako kule, umekaa ulivyokaa mwenyewe, unamchanganya mpaka mhubiri anaanza kutembea madhabahu nzima akisema Biblia inasema, Biblia inasema, hasemi hata Biblia inasemaje, kumbe umeshamchanganya tayari. Atawahi kuambia tusome neno la Mungu. Jamani, unajua neno la Mungu linasemaje? Mtumishi wa Mungu tuambie. Kumbe kuna mtu mmoja kwenye kona amekuja na mavazi ambayo ni ya ajabu, anashindwa mpaka mtumishi wa Mungu. Naomba tusiwachanganye watumishi wa Mungu, twende kwenye ibada kwa roho ya heshima. Kwa nini? Biblia akasema kwamba wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Msifatishe namna ya dunia hii. Dunia hii inapita. Dunia hii ina misemo yake. Dunia hii ina mavazi yake. Kwa hiyo tunapokwenda kumwabudu Mungu, hata misemo yetu isiwe ya kitakatifu. Sio kwamba misemo yetu iwe ya kitakatifu, isiwe ya kidunia. Maana misemo ikiwa ya kidunia, huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unakuta mtu amesimama kuongoza sifa. Haleluya wapendwa. Mambo gani tuko kwenye ibada? Jamani, mambo na kidole. Hapana. Tunatakiwa tumheshimu Mungu. Mungu ni wa kuheshimiwa. Mungu ni wa kuabudiwa kitakatifu. Mungu ni wa kuabudiwa. Hata staili tunazocheza wakati tunaimba. Yaani unaweza kukuta saa nyingine staili ambazo zinachezwa zinaondoa hata uwepo wa Mungu. Jamani, nazungumzia ibada. Nazungumzia kumwabudu Mungu. Unakuta hata staili zingine zinazochezwa, yani mpaka watu wanakata viuno kwa kisingizio, oh, hata Daudi alicheza mbele za Mungu mpaka nguo zikaanguka. Jamani, tusiyanukuu maandiko vibaya. Kama ni kucheza, tucheze kitakatifu. Kama ni kusifu, tusifu. Biblia nasema kwa uzuri na utakatifu. Tusifu kwa uzuri, tusifu kwa njia ambayo mbingu zitabarikiwa. Haleluya. Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria. Anamwambia, mama, unisadiki. Acha kujitetea. Ibada za kwenye milima, ibada za kwenye miti. Yesu anamwambia saa inakuja. Yesu amekuja kuanzisha ibada ya kweli. Oh, nampenda Yesu sana. Namfurahia Yesu kwa sababu amekuja kuanzisha ibada ya kweli, ili kwamba tunapokwenda ibadani sio kwamba tunaingia na kutoka kama tulivyoingia. Tunaingia kama tulivyoingia, lakini tunatoka tumehudumiwa na Bwana.
Tumetoka, tumehudumiwa na Kristo, na tunatoka na sisi tumemhudumia Kristo. Kama ni kumwimbia, tumemwimbia kwa uzuri na utakatifu. Kama ni sadaka, tumetoa sadaka za kumbariki, sadaka za kumpendeza. Tumeomba na yeye Mungu anafurahi mbinguni, anatumwagia baraka. Jamani, nizungumze kwamba naomba ibadani tupaheshimu. Mungu aheshimiwe, Mungu aabudiwe kwa uzuri. Lakini leo kwa sababu ya ile roho ya mazoea, watu wanakwenda ibadani kama walivyozoea. Yaani hata mavazi ambayo hayatakiwi kwenda nayo kanisani ndio anabeba anakwenda nayo kanisani. Yaani mavazi ambayo hayastahili yeye ndio kwanza. Ukimuonya, yani nakwambia hakuelewi. Tena unaweza kuambia kwamba wewe ni wa miaka 47 iliyopita. Sasa kukuonya kwamba uvae vizuri mbele za Mungu, unakwenda kuongoza sifa, nimekuwa miaka 47. Mimi bado ninasema umepangwa kuongoza sifa. Unakwenda kufanya huduma yeyote, uwe mwimbaji uwe nani, naomba uvae kwa heshima. Usilete majaribu katika nyumba ya Mungu. Usiharibu ibada kwa sababu ya mavazi yako. Usiharibu ibada kwa sababu ya muonekano wako. Usiharibu ibada. Naomba twende tusababishe kuona uwepo wa Mungu, watu wakibubujika, Roho Mtakatifu akishuka. Maana saa inakuja, nayo saa ilishakuja, ambayo waabuduo halisi ambao watawaabudu kwa nia, kwa roho ya unyenyekevu, kwa roho ya kushuka, kwa roho ya kumpenda Mungu. Anatafuta muda wa kuabudu visanamu umetosha. Muda wa kuabudu vitu ambavyo ni kazi za mikono ya wanadamu imetosha. Mtafute Mungu wa kweli, yupo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya ile ya 55 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa, naye atamrehemu kabisa. Hebu mtafute Bwana maadamu anapatikana. Saa ulio nayo ni saa ya kumtafuta Bwana na kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Ni wakati ambao mwanadamu ugeuke, moyo wako ugeuke, mawazo yako yageuke, uwaze, ujue ya kwamba yuko Mungu. Unapoabudu mtu, kuna wengine unakuta wanaabudu mpaka wanyama, wengine wanaabudu mpaka panya, wengine wanaabudu mpaka majoka, wanaabudu mpaka na miti, wanaabudu mpaka vitu ambavyo ni kazi ya Mungu ambaye ameiumba, na wengine ni kazi ya mikono ya wanadamu. Wamechonga sanamu na kuambia watu waabudu. Nataka nikwambie yuko Mungu anayepaswa kuabudiwa. Naomba dunia yote tuelewe, yuko Mungu anayepaswa kuabudiwa. Mtafute Mungu umwabudu yeye peke yake. Mtafute Kristo mwabudu yeye peke yake. Huyo Mungu ambaye amekupa pumzi, huyo Mungu ambaye anakupa uhai, huwezi ukamlinganisha na nyota, huwezi ukamlinganisha na jua, huwezi ukamlinganisha. Hizo ni kazi za mikono yake ambazo ameziumba ili tunapoziangalia tujue ya kwamba yuko Mungu aliyefanya hizo kazi. Lakini hatupaswi kuabudu kazi za mikono ya Mungu. Tunapaswa kumwabudu yeye aliyefanya kazi hizo zote. Wakati ameingia kwenye kile kijiji cha Wasamaria, ameingia kwenye ule mji wa Wasamaria, anazungumza kwa ujasiri, anazungumza, anamwambia yule mwanamke wa Kisamaria ambaye tabia zake zilikuwa ni mbaya. Maana tunasoma maandiko, huyu mwanamke alikuwa ni kahaba. Huyu mwanamke alikuwa anafanya ibada lakini pamoja na machukizo, anafanya ibada pamoja na dhambi, anafanya ibada pamoja na maovu, anafanya ibada pamoja na matendo mabaya. Alikuwa na ile roho ya mazoea. Kama leo watu wanavyomwabudu Mungu kwa roho ya mazoea. Yaani wanamzoea Mungu, wanamuona kama Mungu ni shemeji yao, wanamuona kama Mungu ni jirani yao. Mpaka nikakutana na mwingine anamuita eti Uncle Jesus. Yaani Yesu amekuwa mjomba wako toka.
Yesu amekuwa kaka yake na mama yako tangu lini mpaka akaitwa mjomba wako? Yaani hii ni watu kuharibikiwa. Naomba Mungu ni Mungu wa kuheshimiwa. Dunia yote ijue yuko Mungu. Unapoliona anga ujue yuko Mungu aliyeliweka. Unapoona mito ujue yuko Mungu aliyeiweka. Unapoliona jua ujue kwamba yuko Mungu aliyetengeneza. Unapoona milima mikubwa, kuna milima mikubwa kama Kilimanjaro, mlima mrefu wa kwanza Afrika. Milima kama Everest, mlima mrefu duniani. Unapoiona hiyo, usiende kuiabudu. Ujue yuko Mungu aliyeitengeneza. Mungu ndiye anayetafuta ibada. Mungu ndiye anayeitaka ibada na mwanadamu. Anataka ibada na mwanadamu, ibada na mtu, ibada inayohusu mtu pamoja na Mungu. Mtu amheshimu Mungu, amwadhimishe Mungu, amwabudu Mungu, amtukuze Mungu, amsujudie Mungu, ajue ya kwamba yuko Mungu aliyemuumba. Kuna watu wana tabia za kuabudu hata mababu waliokufa. Kuna watu wana tabia ya kuabudu hata watu ambao walishakufa siku nyingi. Hebu sikiliza, mtu akishakufa huwezi ukamwabudu tena akakusikia. Yaani ni kwamba hiyo imeisha. Lakini mwanadamu unakuta bado anafanya mpaka na ibada za watu waliokufa. Nataka nikwambie, mwabudu Yesu ambaye alikufa akafufuka, leo yu hai. Leo ni mzima. Leo yuko vizuri, yuko mbinguni, yuko hai. Huyo ndiye anapaswa kuabudiwa. Utoe mwili wako uwe sadaka. Unapokwenda mbele za Bwana, hakikisha ya kwamba mwili wako, roho yako, nafsi yako inamwabudu Mungu. Usiende tu kwa mawazo. Leo ndio maana Yesu alikemea, akazungumza, akawaambia watu hawa huniheshimu kwa midomo na vinywa, ila mioyo yao iko mbali. Mwingine kutoka kwamba anaenda ibadani lakini moyo wake uko mbali, mawazo yake yako mbali. Yuko ibadani lakini anawaza vya kwake. Yuko ibadani lakini ndio hivyo tena, wala moyo wake hauelekei. Lakini Bwana anataka tumwabudu. Tunapokwenda mbele za Bwana, au saa nyingine unapokuwa una maombi yako nyumbani, anahakikisha roho yako, nafsi yako, mwili wako vinamwazimisha yeye. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Mungu ni roho. Acha kuabudu vitu ambavyo sio Mungu. Dunia yote ijue yuko Mungu. Ulimwengu utambue yuko Mungu. Jamani, yuko Mungu ambaye ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hebu geuka, badilika, mgeukie Mungu anayekupa pumzi. Mgeukie Mungu. Mungu akubariki sana. Hebu nikuombee basi, Mungu akupe roho ya kukuabudu, uende kwa nidhamu na heshima kwake. Baba, katika jina la Yesu, naomba uachilie roho ya kukuabudu juu ya huyu ambaye amesikiliza ujumbe huu. Mpe roho ya kukuabudu, aache kuabudu miungu, aache kuabudu vitu visivyofaa, aache kuabudu kazi za mikono ya wanadamu, aache kuabudu vitu ambavyo haviwezi vikamsaidia. Kwa jina la Yesu Kristo namuombea neema na rehema kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo aende kanisani kwa heshima na mavazi ya heshima, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.